How are you?
Finally, finally.
How are you? Thank you, thank you.
Finally, finally.
Finally you're back.
Asante sana. Asante sana. I want problem. Hii ni airport, gari yake chakula iko wapi?
Sasa hiyo hata ungemuuliza juu
Nijibu hii swali moja. Nataka ndugu yangu aone hapa. Because huyu jamaa ni intelligent. Hiyo gari ya chakula iko wapi? Sasa amekuja kuleta chakula hapa airport.
chakula ananiletanga kwa nyumba, si hapa.
Sasa pale hapa hapa. You know, two kids.
Okay.
Two kids nilipata kama niko Kenya.
Aha.
And then another three nilipata kama niko huko ng'ambo.
Alikuwa uko huko, alikuwa anakuja unaweka anarudi.
So alikuwa anakuja naweka anarudi nayo. So I don't know why, kama sijui kama hiyo ndio huyo alikuwa ananiwekelea ananiletea huko.
Eh, nilikuwa namtembelea na si huyu, si huyu baby, ni watoto ni wako.
Eh?
Mbona nakupenda.
Ya, haina shida lakini watu simu. Mimi ni mpenzi wako. Eh? Mtu delivery yangu.
Mi sitembeagi na mtu yeyote.
Eh? Hii vita iko kwa nyumba.
Huyu mtu ananiekelea.
Ndugu yangu, tukutane kwa nyumba. Mimi hii vita hii itaisha saa hii.
Eh.
Hii ni airport. Wacha tu niende nipumzike, nioge, ni relax, nichukue bag yangu na gari, tukutane. So chukua gari yako, wewe chukua ile Uber. Utapata na mimi gari moja.
Hebu tuende na wewe.
Ah, siwezi enda na wewe, me?
I've never seen this guy.
Anywhere?
I've never seen this guy. Do
You've never seen me.
My friend, I don't know you.
you know me? Okay. Do you know this delivery guy?
I know you as a delivery guy, not as my babe.
Hey. Mwenyewe mimi nashindwa.
Okay.
Sione ati koti peke yake. Koti si kitu. Yeah.
Lakini si
Koti si huko US.
Wewe usikubali mtu hana kitu. Wewe ni venye anakaa.
na mi
Eh?
Unampenda?
kupenda nampenda but
Anashuku nini?
hapo kwa kitu
Unashuku nini sasa? Eh.
lazima ukuwe na kitu. Si umetoka US na ulikuwa unafanya kazi.
Yeah, nafanya kazi. Inabidi nilikuwa nafikiria umekuja nao lakini sijawaona. Mimi nitaona, nitaenda kwa nyumba niwaone wakati tuna because kuna vitu zangu ambayo gari iko pale na vitu zangu tunaona hata nimekuja very simple.
Sasa na venye
Nimekuja very simple sana. Naona si nilikuwa nataka uone.
uko very simple.
Naona vile niko very simple.
Bags ziko
Eh?
Unatarajia kuona nini?
Sasa
mbona hauna suti?
umejua suti si lazima nivae suti. Lazima unipende vile niko. Lazima unipende vile niko.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. So watu wangu, nimefika wapi? Airport. Niko JKIA live. So nasemaje? Kuna jamaa fulani nimekujia na nimeona nisimame hapa. Leo ni siku gani? Siku ya wana Valentino. Watu wangu, before tuende mbali, hii nywele inataka kukatwa chini. Jamaa aliniambia nimkujie by saa 11. Mimi ni nani? Nikasema nitatulia tu saa 10 hapo nitakimbia kinyozi ninyoe. Jamaa amenipigia simu saa 9 na 20. Yuko airport. Sema kukimbia kama kishetani. Nilikuwa mbali sana, by the way I was in town. I had to rush mpaka hapa airport. Nimefika, jamaa watu wanachukua wenzao wakienda. Anataka kwenda kuongea na mtu wake. Bila kupoteza muda watu wangu, wacha nimpigie simu tujue inakuwaje. Nilikuwa nimeongea naye. Wacha tusikie hii maneno tujue inakuwaje watu wangu. Nawapenda sana my G's. Nyinyi ndio watu wa nguvu, watu wa power. Thank you so much kwa hello.
Yes, hello.
Yeah, ni aje ni aje?
Nzuri.
HK hapa.
Yeah.
Nimeshafika hapa bana. Umenitoa mbio brother, sijanyoa nywele bana.
Eh, bwana, nimekungoja sana bwana. Nimekungoja sana.
Unajua ulikuwa umeniambia saa 11 alafu ukarudisha masaa nyuma. Labda ulikuwa na shughuli ukaamua kupostpone. So nimefika.
Eh.
Nimefika, niko hapa. Niko hapa wapi hapa? Hapa niko terminal 1B.
Eh.
Nimeanzisha video. Nataka si ulisema unataka tu record video?
Nataka tu record video. Nataka tu record video wananchi waone kitu ambayo inafanyika.
Watu lazima wajue nini inaendelea.
Lazima watu wajue kitu inaendelea. Ndio wajue sisi pia wanasiasa vitu zetu kwa public ndio waone sisi tuko aje.
Oh, wewe ni politician?
Mimi ni politician bwana.
Noma noma. Sasa uko wapi bro nikukujie? Si tukutane.
Niko hapa kwa international arrival.
Uko wapi? International arrivals.
Hapa kwa main hapa.
Aha. Kuja, sijui kama utatoka ukuje kama unakuja 1B.
Oh, nimeona nyinyi ndio watu mko wawili hapo hivyo.
Tuko wawili.
Oh, so nitoke nitembee nikikuja hivyo.
Kuja hivi tupatane hapa ndio tuongee kidogo.
Oh, asante sana.
Tujue inakuwaje.
Acha nipike.
Sawa.
Tuone.
Okay. Watu wangu, huyu jamaa ametuona kwa mbali sana. Yaani from a distance. Lakini tunasemaje? Wacha tupatane, tuongee kidogo, tujue inakuwaje. Anyways, watu wangu nawapigia caption. Cha. Caption ni moja. So guys, acha tuongee na huyu jamaa tujue inakuwaje. Tusimame mahali. Watu wangu nimeshamuona. Jamaa amedunga tu hivi hivi, hana mambo mengi, lakini yuko fresh barida.
Yes, my G.
Yeah, yes sir.
Mambo vipi?
How are you?
Uko fresh?
I'm good.
Yeah.
Thank you.
Hata mimi niko poa.
Okay.
Naona umefika.
Na nimefika?
Ehe.
Nilifika mapema, ni ile shughuli ndogo ndogo ambayo ilikuwa imenishika kidogo kidogo hapo ndani, lakini ndio nimemaliza.
Ndio umemaliza.
Naona nimekuweka, pole kwa kuweka sasa.
Haina shida, naelewa.
Yeah.
Unajua nimekuja mbio, angalia kichwa venye inakaa bwana. Nilikuwa naomba tuende tusimame pale kidogo.
Oh, pale mbele.
Eh, ndio tuongeongee kidogo.
Oh, asante sana. Eh.
Eh, utuambie umetoka wapi na kabla niulize chochote utakuwa umetuelezea mengi pengine.
Eh. Yeah, eh.
So, how was the journey?
Ilikuwa mzuri.
Okay.
Ilikuwa mzuri, hata mimi naona hapa Kenya bwana, jua inawaka sana bwana.
Jua ni moto.
Ha? Lakini jua ni moto bwana, mpaka nashangaa.
Moto. Eh.
Eh? Si kama huko kwetu huko mahali tumetoka huko USA. Huko naona at least huko better.
Huko iko better. Lakini unajua disadvantage ya huko ni jua ikiwaka inawaka sana.
Eh. Jua lakini umejua sasa huko watu wamedevelop. Si kama huku Kenya.
Aha.
Ya, unaona huko hata kama inawaka kila mtu ambaye wanajitegemea.
Kuna venye okay.
Yeah.
So jua haiwezi choma mtu sana.
So jua haiwezi choma mtu sana. Eh.
Otherwise naona umeingia tu hivi hivi. Umepanga nini?
Umejua hii maisha siku hizi unachukuliwa vile iko.
Eh. Aha.
Watu wasijue vile uko. Umejua hii Kenya vile siku hizi bwana watu wamekuwa wakora.
Eh.
Watu wamejua wamekuwa siku hizi bwana, ukikuja na koti ile nyingine kubwa kama ile ilikuwa nakuja nayo watu walikuwa wananisumbua.
Ehe.
So siku hizi unakuja ni kama hujakuja.
Very.
Unaona? Unakuja simple.
Nataka tusimame hapa kwa haka jua, nataka hii jua itumulike. Nataka kuwa mzungu.
Oh. Okay.
Songa nyuma kidogo hapa hapo.
Oh, nisonge nyuma kidogo hivi. Eh.
Hapo hapo. Director wangu, I hope tunaonekana vizuri.
Thank you. Eh.
So watu wangu, huyu ndo mgeni wangu.
Yeah.
Sasa bro, chukua kwanza uzito kidogo.
Yeah. Asante sana, thank you.
Kwa fresh?
Thank you, niko sawa?
Karibu sana.
Thank you.
Wanafanyanga hivi ama hivi?
Wanafanyanga hivi?
Oh, hivi.
Yeah, hata hivi iko sawa. Yeah, thank you.
Iko sawa.
Yeah.
Karibu sana.
Thank you, thank you, thank you.
So, ulikuwa umeniambia nikuje.
Yeah.
Kuna jambo kidogo, umeona kazi yangu kwenye mitandao kila mahali iko.
Yeah. Nimeona kazi yako. Imenifurahisha, ndio maana nilisema lazima nikupigie. Nilitafuta namba yako kwa mtandao, nikatafuta wale watu wengi sana, kuna mtu mmoja alitumia namba yako.
Okay.
Ndio inabidi nikupigie. Na nimeshukuru sana wakati umefika hapa. Lazima wanataka wananchi wangu because unajua sisi wanasiasa pia lazima watu wetu wananchi kama wafuasi wangu pia lazima wajue kitu ambayo inafanyika.
Umefika na
Nimefika, alafu nataka niende nipange ground, wananchi wajue ni, kwa sababu bado tumebaki na one year and a half to end election.
Yeah.
So
But then tuko 14th February 2026.
yeah, 2026.
Elections in 2027.
2027 next year.
Next year imefika.
Next year mwezi wa 8 hapo.
Mwezi wa 8.
So lazima niende nikae kidogo na wananchi ndio at least nikirudi nikienda nijipange kidogo ndio sasa nirudi sasa officially.
Tena urudi. So wewe huwa unaenda unaona unawatafutia pesa, unawaletea.
Natafutia pesa nawaletea.
Unawaletea. Okay.
Hiyo ndio kazi sasa mimi nafanya. Yeah.
Unataka tuseme ni wapi mahali unafanya hiyo kazi ama yani kijiji yako, mtaa yako yenye unataka kuchukua hiyo.
Yeah.
Okay, unataka kukua nani 2027?
Mimi nataka nivae kama mbunge.
Unataka kuvaa kama nani? Mbunge.
Yeah, mbunge.
Eh.
Ni ile sahi sitaki niseme ni wapi because of my private security. Yeah.
Yeah.
So nataka nikuwa mbunge. Ya, hata last time nilivai ni ile tulikuwa na 1 2 3. So this time round pia nataka nivae ndio wananchi wangu pia
So kuna wale watu wenye wakikuona tu wanajua huyu ni mtu wetu.
wanajua tu huyu ni mtu wetu. Yeah.
Haya, asante sana.
Yeah.
Mimi nashukuru umenipa hii nafasi. Kuna watu wengi sana wanafanya kazi kama yangu hapa YouTube, lakini ukanichagua mimi.
Yeah. Yeah. Yeah, wewe.
I take that as a pride for me.
Yeah, thank you, thank you.
Kwa sababu ikilinganishwa pia na nchi yenye umetoka, nimekuwa na mtu juzi tu one month ago.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa na yeye tu nilimchukua hapa hapa airport.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Andrew. Pia alikuwa ametoka USA.
Okay.
Ah, nimetangulia nimesema na wewe mwenyewe ulifaa kusema. Okay, tuambie umetoka wapi?
Oh, mimi naishi huko USA, Texas. Huko ndio mahali nakaa.
Texas.
Na nimekaa huko for 10 years.
10 years.
10 good years.
Watu wangu hawa watu wanaendanga nje wanasahau nchi yao. Andrew alikuwa 15 years. Huyu ni wa 10 years.
Yeah, umejua nakwanga na familia hapa Kenya, lakini wazazi kama nahitajingi wako sana na watumianga vitu ambao wanakuja huko mahali nakaa huko US. Because huko nakwanga very busy. Kazi yangu sinanga ile nafasi ya ovyo ovyo. Yeah, so naona nakaanga almost 10 years. So kama sasa naanza kujipanga nikirudi mambo yangu ya campaign.
Okay.
Yeah.
So kuna mtu anakuja labda kukupick kando na mimi ama ni wewe tu?
Yeah, thank you. Thank you kwa hiyo maswali. Kuna oh.
Baby, finally, finally.
How are you? How are you? Thank you, thank you.
Finally, finally.
Asante sana.
Finally you're back.
Asante sana.
Safi.
Ya, nimeshukuru sana. Kwanza huyo ndio wife yangu.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa anakuja kunipick.
Aha.
Oh, asante sana. Asante sana.
Amekuja kivalentino mode.
Amekuja kwa naona nguo yake, naona tena leo maisha iko sawa.
Aje sasa tumeanza mapema.
Yeah.
Mnaanza mapema mapema.
Mapema
Mapema mapema.
Okay.
mapema.
Yeah.
Najua sasa kuna story ulikuwa unanipea haijaisha na ameshafika.
So amefika.
Acha tumpe nafasi pia yeye.
Yeah, tupe nafasi.
Bado tutaendelea tu kuongea.
Yeah. Yeah.
So okay, acha niwaache kwanza. Okay, dakika moja tu ongea na mke wako. Ongea na yeye, ongea na yeye.
Yeah, habari ya Kenya.
Nzuri sana, nimekumiss sana.
Umepotea? Hata mimi nimekumiss. Kuna Valentine.
Kuna Valentine.
Yeah. So naona mapema mapema.
Sasa nimesema nikushtue mapema mapema.
Oh, thank you very much. Nashukuru. Yeah, sisi mimi nakupenda. Wewe ndio roho yangu na mimi nafurahia sana wakati umenipigia simu umekuja kunitembelea kwa airport.
Thank you, thank you, thank you so much for your love.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
Hata sisi tumekuwa poa, watoto wako fiti.
Yeah.
Tumekumiss sana hadi
Kijana yangu mkubwa kwa wapi?
kijana ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba? Ako aje?
Eh, ako salama tu sawa.
Na ule kabo yangu kadogo.
Yaani wamekutamani sana, ukipiga simu tu hivi, hebu tupeleke kwa daddy, take us to dad, take us. Yaani nimechoka, nimechoka na hao watoto, but finally you are back, watakuja kukuona.
Yeah. Nataka yeah.
Hey.
So mimi nafurahia sana because mwenyewe napenda watoto wangu sana. So ndio maana inabidi nilikuwa nafikiri umekuja nao lakini sijawaona. Mimi nitaona, nitaenda kwa nyumba niwaone wakati tuna because kuna vitu zangu ambayo gari iko pale na vitu zangu tunaona hata nimekuja very simple.
Sasa na venye
Nimekuja very simple sana. Naona si nilikuwa nataka uone.
uko very simple.
Naona vile niko very simple.
Bags ziko.
Eh?
Unatarajia kuona nini?
Mbona hauna suti?
Umejua suti si lazima nivae suti. Lazima unipende vile niko. Lazima unipende vile niko. Bag zangu ziko pale na gari nimepark pale, kila kitu iko kwa gari.
Uko na gari?
Ya, gari niko nayo nimepark pale kwa park.
Umenunua gari?
No, gari iko, gari sana kwanga nayo unajuanga niko na gari.
Na
Ile.
Unataka kuwa ametoka na gari outside the country.
yangu
Siwezi toka na gari ng'ambo, gari yangu iko hapa. Already nishaweka gari yangu hapa.
na hadi mimi umenibuyia gari
Na ile gari nilikuachia iko hapa. Si kuna gari nilikuachia kwa nyumba, kwa boma. Hiyo gari nilikuwa natumia.
ile, unajua sasa US ulimake pesa mingi, unafaa kunichenjia mpya surely.
Si unajua mimi ni mwanasiasa. Mimi unajua nikikuja hivi lazima unajua nitembee na watu wangu.
Sasa utanibuyia?
Nitakubuyia gari.
Wow.
Yeah, nitakubuyia gari. So nikikuja hivi lazima nitembee na watu wangu.
Thank you.
Kuna wale watu wangu because unajua mimi ni mwanasiasa. Nataka niende kusimama 2027.
Najua.
Na imefika si next year.
Uko na vitu ziko
Tusonge nyuma kidogo,
So
sawa.
acha niwasumbue kidogo. Kuja hapa hapa.
yeah.
Okay.
So 2027 naenda kusimama kama si next year imefika. Yeah, so nimeona nilikuwa nimekuja na inabidi sasa nikupigie simu kuja airport tuende pamoja wakati kwa sasa unajua ni wakati sasa nitaenda kusimama next year na watu wangu.
Eh.
Mimi ni mwanasiasa, watu wanajua niko na pesa, ziko sawa.
Vitu ziko sawa. Eh.
So mimi nakuomba tu pia unichukulie vile niko because umejua pia hii mapenzi sione ati koti peke yake. Koti si kitu. Yeah.
Lakini si
Koti si huko US.
Wewe usikubali mtu hana kitu. Wewe ni venye anakaa.
na mi
Unampenda?
Hmm?
kupenda nampenda, but
Anashuku nini?
hapo kwa kitu
Unashuku nini sasa? Eh.
lazima ukuwe na kitu. Si umetoka US na ulikuwa unafanya kazi?
Yeah, nafanya kazi. Nafanya kazi huko USA, tunaona vile last time ulikuja USA. Watu walikuwa wanatembea hata na mguu tupu. Hatuna ile. Unajua hapa Kenya iko kila
Ai, US hakunanga mtu anatembea mguu tupu. Huko ni do, huko ikiingia ni do.
huko naonanga tu, hata wewe ukikuja huko naonanga watu wanatembea na hata slippers, wanatembea na mavinyasa, hata
Lakini si baby, si wewe ulikuwa unafanya kazi, wewe utembea, huwezi tembea na mguu tupu.
Hata ukiangalia pale unaona wale wazungu wametoka ng'ambo, wale ni walikutoka wapi, lakini unaona wanatembea na kinyasa. Very simple.
Anatembea na kwanza na kashoti.
Eh? So mimi unani expect mimi nikuwe na gari hapa mahali tuko.
Sasa hao wanavaanga tu venye wamepata.
Gari, yeah, gari nimeweka
Nataka akuje na gari mpaka hapa.
Sasa sisi ukisema umeweka hapo ni sawa, sasa nitakuja tu nione.
pale. Yeah,
Unataka kuona?
Eh.
utaona wakati tumemaliza na
Eh, sawa.
HK mwenyewe sasa.
Sawa, sawa.
HK nilipigia simu akuje ani company na wewe kwa sababu nilitafuta kama niko USA. So namshukuru sana kazi ambayo anafanya.
Hadi mimi namshukuru.
So yeah. So mimi nataka nikwambie lazima
Mimi najua mimi nakuanga Tomaso, lazima nichunguze kwanza.
naona hii
Naonanga wanawake wanapenda kufanya inakuanga nini wewe?
wanapenda kunusa But it's very good eh?
Eh, sasa si ni fiti. Sasa mpenzi wako akikupatia lazima unuse usikie kama iko sawa.
Iko sawa kabisa. Naona iko sawa kabisa. Naona iko sawa. Kumbe hii mapenzi iko real.
So mapenzi iko real.
Mapenzi hii mapenzi ni kweli.
Mapenzi imeshika.
Mimi nataka tufanye sanitization. Kuna watu kwenda hivyo sanitization. Simu yako iko wapi?
Yeah.
Simu yangu iko hapa kwa bag.
Eh, simu yako. Nipe hiyo simu. Si unampenda?
Nikupe?
Yeah.
Nipe simu yako.
Nikupe simu?
Yeah, mpe simu.
Nipe simu yako.
Simu yangu.
Yeah.
Yako. Auamini kama ninaitaka?
Si ile mapenzi tu ile ulikuwa unasema unanipenda, nataka tu ya.
Si unampenda ya ukweli.
Sikupenda na kupenda.
Ya, haina shida, lakini toa tu simu. Mimi ni mpenzi wako. Eh?
Nitolee lock.
Toa lock.
Sawa. Haya. Hata kabla niende mbali, simu yako yenyewe, ane? Huyu ni yeye. 12 missed calls.
Mm?
Huyu ni yeye, kabla niingie ndani kuna missed calls 12 ya mtu.
10 Saa ile nilikuwa nakwambia unanipigia, nilikuwa busy.
Mtu amepiga.
Sasa ndio hiyo sasa nilikuwa namtafuta.
Oh. Okay.
Yeah.
So ni wewe ulikuwa unampiga. Mbona hukuwa unashika simu?
Sasa si simu niliweka silent na sikuwa nasikia ikilia. Unajua hapa kwa bag ikiwa kwa simu inatembea tu hivi, niko busy.
Ah.
Sasa siwezi sikia.
Ah.
Hey, bro, si wewe bana.
Eh?
Unajua hii ndio kazi yangu.
Eh, hiyo ndio maana nilikupigia simu.
Lazima nihakikishe uko safe.
Yeah.
Uongo. Hii ni 0741, hii ni 0798.
Yeah. 98.
So si hii ni yako.
Hii ni yangu ya.
Sasa si niko na contacts mingi. Hata labda ni ya relative.
9 0798 56, hii ni yako.
9856. Hiyo ni yangu, hiyo ndio yangu.
0741 29.
29.
Hii ni yako.
Hiyo si yangu.
12 missed calls. Anyways. Kwa nini alikuwa anapiga? Yaani simu yake.
Hiyo inaweza kuwa namba ya bro wangu ama si niko na relatives wengi.
Oh, kwa my relatives.
Eh.
Anyways, mimi nashuku hii ni.
Kwa nini unashuku?
Eh, lazima ashuku because unajua nilikupigia sana. Nimekupigia sana simu.
Yeye amekupigia.
Nimekupigia sana mpaka unajua mpaka nimemkozea.
Kuna namba pia hapo imekupigia.
Si nimekuambia simu ilikuwa kwa bag na ilikuwa silent.
Nimekozea sana.
Mimi hadi sikujua time ilienda
Sawa, kuna kitu
So hiyo
silent.
nataka kupotelea hapa katikati.
kuna yeah, eh.
Mimi nataka nielewe kila kitu hapa.
Hadi sikujua imeendaje silent.
So hiyo ndio kazi yake, niona lazima niliambia mpaka kuja hapo.
Babe, kwa nini ulifanya hivyo surely?
Basi na kama mwanaume mwingine huyu.
Hiyo ni mwana mwingine. Hebu
Hii ni WhatsApp yake.
nataka umcall huyo mtu.
Naweza pigia huyu mtu.
Kwa nini?
Mcall.
Inakaa suspicious by the way.
Yeah.
It looks suspicious, being honest.
Yeah.
Kwa nini unapiga ma contacts zangu?
Najisikia tu kupigia huyu mmoja specifically.
Wacha tu apige.
12 missed calls.
Kwani ilikuwa ni plan?
Bro, 12 missed calls.
Si plan, si plan.
Mtu alikuwa anakufa nyumbani.
Si labda.
Nione kama inaingia. Haingii.
Haingii. Sasa maybe amezima ama nini?
Anyways,
Tunaona ni mteja, hata labda ni relative wangu mwingine
but umesema ni bro.
Umesema ni bro, sasa ni relative.
Anyways, tuendelee kidogo bro.
Yeah.
Si bro ni relative.
Ulikuwa unatupatia story bro.
Yeah.
So endelea na story nikiendelea kuchungulia hii simu. Kwanza hata sikukuuliza jina.
Yeah, jina mimi naitwa Engineer Kevin.
Engineer Kevin.
Mimi ni Engineer Kevin.
Huh?
Vile namkwambia mimi naishi huko USA. So huko ninafanya kazi, nimefanya kazi for 10 years. Na wife yangu anajua vizuri sana.
10 years.
Tumekaa naye sana, hata huko amekuja mara mingi. Amekuja na mom.
Also huwa anakutembelea nini huwa?
So huwa anatembelea, si kitu ambaye ananitembeleanga. So ndio muona sasa hii mambo ya siasa sasa wakati imefika, nilimpigia lazima nikuje nitembelee na watu wangu.
Okay.
Yeah, ndio muona watoto tuko nayo tano.
Na familia labda mna watoto wangapi? Watoto tano.
Yeah, five of them, yeah.
Five of them. Wote wanaume, wanawake?
Wanawake wasichana wawili
Huh?
Na vijana watatu.
na boys watano. Yeah.
Real man bana.
Yeah, mi ni man bwana. Naona hata yeye mwili yake uko sawa.
Eh. So naona
Kai
Na
nimezaa 5 na bado niko sawa.
umezaa tano na bado uko sawa.
Eh.
hawezi kaa kama mtu ambayo ana hiyo watoto wote.
Eh.
Mtu akiangalia hawezi jua.
Haezi jua.
Yeah.
Okay.
So that's why unaona nilikupigia simu tutembelee hiyo vitu zote leo, nataka tufanye ile ukweli, wananchi wangu waone.
Wajue, watu waone wajue,
Unanielewa? Yeah, watu wangu waone because unajua sisi waheshimiwa lazima tupewe heshima yetu.
hiyo ni lazima.
Yeah, lazima tupewe heshima yetu na lazima
Eh.
Sasa huyu bibi yako
watu wajue real. Yeah. So hiyo ndio vitu ambayo nakuwa nataka nikwambie. Yeah.
Kuna kitu nimeona hapa ndani.
Yeah.
Ni nini?
Let me just confirm it very fast. Let me just take a Hii nataka tu nipige picha tu peke yake.
A minute, a minute. Hello, baby. Hello. What are you doing here?
Who are you? Ni nani? Kwa nini unaniita baby?
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Babe, you don't know me.
Nini inaendelea hapa?
Ah ah.
Shika simu yako.
We ni nani?
Excuse me. Babe, unijui, are you sure?
Hello.
Kwa nini unaniita babe?
Nini inaendelea hapa?
Mimi sikujui.
Babe, what are you doing here?
Ah ah.
Hello miss. Ni aje?
Hello.
Si hata tusalimie kidogo.
Ati babe, mimi sijui huyu mtu.
Hello.
Uko fiti?
Eh, niko fiti.
Eh. Si usimame hapa kidogo.
That's why
Okay.
Simama hapa.
Yes.
That's why nilikuwa nakwambia kuna kitu nilikuwa nafikiria.
Okay. Babe, you don't know me. Are you sure?
Kwa nini unaniita babe? Unaniita babe, we ni nani? Mimi sijawahi kukuona.
Well, you should be in the house right now. Inafaa kuwa kwa nyumba.
House gani?
And who is this man?
So unaona mimi nashindwa.
House gani? Huyu ni bwanangu.
Who's this? Who's this guy?
Huyu ni bwanangu, mimi
That's why
Are you sure?
sikujui. I don't know you.
You don't know me, babe?
Sijawahi kukuona
That's why
Are you sure you
wewe.
nilikuwa nakwambia hapa
don't know me?
Mimi sikujui.
kuna kitu ambayo ilikuwa katikati.
Unaniita babe
12 missed calls.
Eh?
kwa nini?
12, acha ni
Are you sure you don't know me?
Ah ah.
confirm namba ya huyu jamaa.
Haunijui?
I don't know you.
12 missed calls ilikuwa ya jamaa.
For the last time, you don't know me.
Hiyo ndio namba yake nilikuwa nakwambia.
Sikujui.
Eh?
Are you sure?
Eh?
Sikujui.
Bro, si hata ungetusalimia kidogo.
Mimi sijawahi kukuona.
Tujue jina yako.
Okay. Yes.
Eh, you're good.
Eh.
Yes.
I'm called Mr. HK, engineer, professor, lawyer,
Okay. My name is Calvin Juma.
Yeah.
Calvin Juma,
Yeah, I'm a businessman.
a businessman.
Yeah.
Okay, welcome to the airport, Jomo Kenyatta National Airport.
Okay. Yes. Thank you.
Yes.
Thank you. Thank you. Do you know this lady?
Yes. I don't know her, but he knows her.
Yeah.
He's my wife.
This is your wife.
Yeah, this is my wife.
This is your husband.
This is my husband.
Ulijua lini?
This is my wife for over long. Even today, I should be proposing today.
Mimi ni wife wako kutoka wapi? Babe, mimi sijui huyu mtu, simjui,
Proposing to her.
Yeah, this is my wife.
anadanganya.
Guys,
2 years, this is my wife.
He's lying. Mimi
2 years.
Valentine, Valentine.
simjui. Simjui.
Sasa unaona mlikuwa pamoja ama nini?
Mlikuwa mnaenda Valentine.
Because mimi nashindwa.
Yeah, we are going to the Valentine. Then I tracked, yeah, this is
Tumekuwa pamoja wapi? Tumekuwa pamoja wapi na wewe?
Eh?
God, I have your number here.
Help me your number, help me your number. Zero.
Okay, my number is 07.
Okay.
That's my number. 05.
Just confirm with the other phone.
Are you sure you don't know me?
I don't know you.
This one was 0741. So let me check.
41, yeah.
That one's different. How about this one? 0741. Is it yours also?
Yeah, this is my number too.
You can see?
Right.
Yeah.
I told you.
Thank you.
Are you sure, baby, you don't know me?
Nilikwambia kuna kitu ambayo ilikuwa na
Thank you.
Denying me in front of people.
mimi nashindwa.
You don't know me.
Babe, huyu mtu alikuwanga ananifanyaga delivery. Nikitaka hata chakula nikichoka kupika nilikuwa nampigia na ananiletea chakula.
Oh, now I'm a delivery guy. Now I'm a delivery guy.
So
Do you listen?
what happened?
I'm a delivery guy in front of people.
I know, umejua hata mimi nashindwa because mimi nafanya kila kitu. Pesa natuma na make sure bibi yangu wako sawa, kumbe inalewa na mwingine.
Yeah.
What? What?
Na unajua ndugu yangu, sisi ni wanasiasa.
Today is a Valentine. I was taking my wife. My wife on a date today.
No, no, you are lying, you are lying. Mimi sijakuwa na wewe, tumekuwa na
You know my
You are taking her on a
wewe wapi?
friend,
date.
Yeah.
I am a politician.
Sasa wewe umekuwa ukiniletea tu chakula, nimekuwa bibi wako.
I am a politician. I stay for USA.
Babe, are you sure you don't know me?
Eh?
Wacha kuniita babe, mimi si babe wako.
Okay. Do you know this delivery guy?
I know you as a delivery guy, not as my babe.
Hey, mwenyewe mimi nashindwa.
Okay. Okay, babe. Don't follow the delivery guy again. Okay. See you. Think about it.
You're gone?
Think about what?
I'm gone.
Okay. Can we have a talk?
Okay.
Can we have a talk? You don't need to go just like that.
Okay. Okay. I always, always talk to only sensible people like these people.
Yeah, I'm sensible.
Okay.
He's sensible.
Yes. Very sensible.
Yeah.
Yeah.
You know this guy?
No, I've never seen this guy in my life.
You never seen me?
I've never seen this guy.
Anywhere?
I've never seen this guy. Do
You've never seen him.
My friend, I don't know you.
you know me? Do you know her?
I know him. He's my wife.
That's your wife.
Yeah, that's my wife.
Excuse me. Do you know him?
Yes, this is my husband.
This is your husband.
How many years in marriage with that wife of yours?
I've been with this lady for over 2 years.
Over 2 years.
2 years.
Over 2 years, yes.
Na
You married her.
I married her.
mimi niko naye na watoto tano.
Yeah. Providing everything for her.
Do you have kids with her?
Yes, I have kids with her.
Oh, la, la, la.
How many?
Oh, we have three
No, no, you are
Which kids?
kids.
lying.
Oh my.
Three kids?
Yeah.
Unadanganya.
Complete volleyball team.
Yeah.
Unadanganya.
5, 3.
I have kids.
Mimi sina mtoto na wewe.
We were even planning to open a business for her.
Babe, mtu ananidanganyishia.
For her.
My friend, hii kitu imekuwa ngumu because you have three kids with my wife.
Okay. Yeah.
Me, I have five.
And you have 5.
Yeah.
So which means two is mine.
Baby, I don't have, sina mtoto, sina mtoto na huyu mtu.
Three is not mine.
This is my wife legally.
Oh, most like, oh, my
Sina mtoto na huyu mtu,
This is my wife legally.
calculations were wrong.
anadanganya.
You see that?
This is my wife legally.
I see.
Wacha
You see?
I see.
kuniekelea.
Huh?
Are you sure you don't know me? In front of people, you don't know me.
I know you as a delivery guy mwenye ananileteanga chakula.
Okay, let me understand something. Is it that 2 are yours, 3 are his, or those 5 kids of yours? Did you get them before you left or after you left? Do you usually come or not? Let me get something from there.
You know, Two kids.
Okay.
Two kids nilipata kama niko Kenya. And then another three nilipata kama niko huko ng'ambo.
Alikuwa anakuja unaweka.
So alikuwa anakuja naweka anarudi nayo. So I don't know why kama sijui kama hiyo ndio huyu alikuwa ananiwekelea ananiletea huko.
Nilikuwa Si huyu baby, ni watoto ni wako. Watoto ni wako.
Oh, yeah.
Can you listen to this?
Okay, I've had
Now my friend, My friend, you know something you must know here.
Can you listen to this, please?
You know we as a politician also, we are very dangerous.
Where did men go gone wrong? Where did men go wrong? I'm doing everything for you.
You're doing everything for who?
Even I was planning to open a business for you.
For who?
Which business?
For who?
And I have everything. I have a supermarket for this. This is my wife.
You open a supermarket for your wife.
Yeah. Yeah.
She's your wife, right?
It's my wife. I pay for dowry.
Okay, what I can say, let's meet. Go with him.
Meet where?
Okay.
Meet where?
Go with him.
It's very, it's very painful.
Okay,
Okay, bro, I have your number.
Okay.
I have your number.
Call me.
It's very painful.
Call me.
I'm called HK.
Very painful.
It's very painful.
HK.
I'm called HK.
Okay.
Yes. When you Yes.
Nice meeting you. Nice meeting you so much.
Nice meeting you too.
Okay.
Yes, these are my fans. I'm recording.
Okay, you are recording.
Anything you've said has been recorded.
Okay.
Yes.
Okay.
Anything you've said has been recorded.
Okay, see you. I won't say anything from there. We'll talk through the phone.
Okay.
Okay, I'll call you.
All right. Bye bye. Okay. So before we go far.
Ndugu yangu.
Yes.
Hii kitu nilikwambia, hii kitu kuna kitu kilikuwa inafanyika hapa. Nilikuja hapa saa 9. Tulikuwa tunataka kukutana saa 10. Nilikuwa nafuta huyu bibi.
Nilichelewa kwa jam.
Kumbe alikuwa na huyu mtu.
Nilichelewa kwa jam. Jam ilikuwa mingi.
So alikuwa anatafuta njia yenye atamhepa.
Njia atamwepa ndiye akuje.
Si njia ya kumhepa, babe, jam.
Huyu pia amemtrack. Unanielewa?
Jam ilikuwa kwa jam.
Ai, ai, ai. Sasa I don't know nirudi USA ama niende nyumbani.
Jam ndo ilikuwa mingi. Hapana babe, usirudi.
No, when you came, ulikuwa na vitu ulikuwa unataka kufanya, si ndio?
Yeah.
I will suggest you don't go back. You follow them fast. Just continue your mission. Don't stop because of her. Don't. I am here.
Very painful.
You know how I work.
Yeah.
You know me very well.
I know you very well.
I'll track everything.
Yeah.
From wherever it is hidden. I'll bring it to the table. For now, I'll suggest we end this conversation here.
Thank you. Yeah.
Kindly, is it possible just give her her flowers? Because I don't think you need it.
Yeah. This is your flower.
That's a joke.
Thank you.
Nilikupatia hii ni ya
Na kuomba tu uchukue tu flower yako urudishie mwenyewe.
Mpe tu, Chukua tu.
Mwenyewe ni nani?
Mwenyewe ni ule.
Mimi mwenyewe nilinunua.
Kumbuka ule jamaa amekuja na nguo ya Valentine pia yeye.
Unaona walikuwa pamoja. Unaona red red red. Sasa unajua walikuwa pamoja.
Hiyo ilikuwa ni coincidence.
Alafu mimi ananiambia ati nimevaa sikai kama mtu ametoka USA.
Hiyo ni sadfa. Hiyo ni sadfa babe, mimi sikuwa na huyo mtu.
Ai, ai.
Sikuwa na yeye haki.
Hiyo ni
So mimi nakuomba chukua tu Valentine yako, alafu pande ile gari yako ambayo nitakulipia pale Uber, tukutane kwa nyumba. Wewe chukua flower yako uende nayo, wacha mimi niende nichukue vitu zangu nitembee. Ndugu yangu, mimi nakuomba tutakutana mbele.
Wacha nimpige picha.
Piga picha.
Babe, uendi na mimi.
For record purposes.
Gari ndio ile nishakulipia.
Kwa nini Uber na uko na gari?
Uber iko pale, nitakulipia saa hii. Upande gari yako, mimi nipande gari yangu ambayo nilikuwa nayo na vitu zangu, tukutane kwa nyumba, tutaongea ndugu yangu. Tukutane kwa nyumba yangu.
Si tupande pamoja.
So, si tutaenda na wewe.
Tunaenda na wewe.
Nakupata.
Yeah.
I have my car, I've parked it somewhere else.
Yeah.
So mimi nakuomba hivi.
Thank you very much. Yeah.
Hii ni yetu. Mimi nakuomba tu ujipe shughuli. For now, tutakutafuta. Is that okay?
Yeah, jipe tu shughuli.
Mbona unakaa umeshtuka? Umeshtuka kwa nini? Lakini makosa ni yako. Okay, niambie tu ukweli. Are you cheating? Nitakutetea.
No, no.
You're not cheating.
I'm not cheating.
You don't know that guy. You've never seen him.
Simjui. Si nimekwambia ni anakuanga mtu wa delivery.
Wa delivery. Oh. Delivery guy anakufuata mpaka anakuja kukudeliver airport.
Hata mimi nashindwa. Na muona amesema hapa mbele yake hata amemtrack.
Amemtrack, ni bibi yake ana watoto wangapi?
Yeah, watoto watatu.
Tatu.
So which means lazima hao watoto wangu wote lazima tufanye DNA.
Huo mtu anadanganya.
Lazima. Because eh?
Anadanganya.
Anadanganya.
Ni muongo huyo.
Unajua unaweza kaa unalea watoto kumbe unalea watoto wengine.
Babe, watoto
Saizi kwanza ni mbaya sana.
Ni mbaya sana na hii uchumi.
You have to be very careful.
Huh? Sisi wanasiasa tumefanyiwa namna gani? Kwa nini hatuwezi kufanyia vitu mzuri? Mimi nataka nijaribu kutengeneza vitu zetu ende mzuri, wewe pia unatembea na watu wengine.
Mimi sitembeangi na watu wengine.
Delivery.
Babe, si unakuanga huko USA unanionanga.
Si nakuonanga tu online. Ukikuja huko hata simu yako hata siwezi shika na mkono yangu. Siwezi shika na mkono yangu.
Si hadi wewe yako utakangi nishike, ndio maana sitakangi ushike yangu.
Sasa mimi unashika aje na simu yangu ndio hii niko na hata ilita mtukue hapa ijaipigiwa.
Sasa nitajuaje? Si ni message ziko huko ndani.
Iko wapi?
Utakangi nishike hadi simu
Hii ni ya biashara, biashara nafanya kwa hii simu. Hii simu ni kwa biashara, hata simu huwezi mimi ni biashara.
Si umewekanga hadi password siwezi ifungua.
So that's why unatembea na ule mtu wa delivery yangu.
Mi sitembeagi na mtu yeyote.
Ha. Hii vita iko kwa nyumba.
Ananiwekelea.
Ndugu yangu, tukutane kwa nyumba. Mimi hii vita hii itaisha saa hii. Hii ni airport. Wacha tu niende nipumzike, nioge, ni relax, nichukue bag yangu na gari, tukutane. So chukua gari yako.
Wewe chukua ile Uber, utapata na mimi gari moja.
Hebu tuende na wewe.
Ah, siwezi enda na wewe.
I have a suggestion, bro. Kwa leo usiende nyumbani. Tuende huko kesho. Mimi nikiwa. Usitangulie huko bila mimi kufika. Nitaomba you can take a room somewhere. Lala. Nitakupeleka nikutafutie. I can look for a good house for you.
Thank you. Bora nikuwe safe.
Eh, mahali uko safe.
Sisi pia watu wananijua wengi sana. So
People know you. So kuenda hivyo direct.
Ah, yeah.
Hiyo mambo ya
Sasa uendi kwa nyumba.
Siendi kwa nyumba.
security matters niache. Wewe enda kwa nyumba.
Kwa nini?
Hii kitu imefanyika, hii kitu imefanyika hii hata wewe uone.
Si watoto unaye wanakuongoja wakuone.
Hata wananingoja aje na wewe umesha misbehave.
Sasa na nime misbehave aje babe?
Kule sasa unakuja na mtu yako hapa deliver, mtu ambaye anafanya wewe delivery.
Si mimi nimekuja na Simjui.
Hii kitu uoni? Yaani wewe uone.
Si hadi mimi umeona tu nimefika hapo peke yangu na huyu mtu ametokea.
Kwani ule jamaa ule mtu ni stranger? Anamjua paka watoto wangu.
Si wazimu.
Mimi simjui.
Si wazimu.
Hapa.
Simjui.
Haumjui?
Huyu mtu hata labda ni mtu amemtuma aniharibie ndoa.
Ah. Delivery guy.
Delivery guy.
I have a
Na unamjua delivery guy. Sasa delivery guy ametoka huko from Karen.
Si ni mtu ananileteanga chakula.
Anaishi Karen?
Nikichoka kupika ananiletea chakula na mimi nakula. Anafikianga kwa mlango, mimi nachukua chakula na yeye anarudi.
Huwa anakuletea chakula mpaka mahali unaenda, mpaka airport wapi?
Sasa mimi leo hata sijui amekuja hapa aje.
Saidi Sasa gari yake ya chakula iko wapi? Hii ni airport, gari yake ya chakula iko wapi?
Sasa hiyo hata ungemuuliza.
Ah, nijibu hii swali moja, nataka ndugu yangu aone hapa. Because huyu jamaa ni intelligent. Hiyo gari ya chakula iko wapi? Sasa amekuja kuleta chakula hapa airport.
Ananiletanga kwa nyumba.
Sasa hapa ni nyumba.
Hapa mimi sijui kitu amekuja kufanya hapa.
Karen to JKIA.
Eh?
Mimi sijui kitu amekuja kufanya hapa.
Ha.
Chakula ananiletanga kwa nyumba.
Ah, hii hapana. Hii vita itaisha. Wacha ndugu yangu vile ameniambia SK nini, wacha si mimi tuende na wewe tuone vile nitakuwa mbele yako, nitakuwa mbele yangu nikikufuata. Huyu nataka kwanza chukue Uber kwanza aende kabisa potee ndio tu sasa tufuate pole pole.
Potee nikienda wapi?
Si unajua mahali nyumba iko.
Si unajua venye ulikuja?
Unajua mahali vile ulikuja? Si ulikuja peke yako? Nimekutafuta hapa from saa 8. Mimi nililala hapa saa 7:30, saa 8. Wewe unakuja bado mnakula sherehe.
Kwa jam.
Unakuja unakula sherehe na mtu yangu ya delivery.
Si sherehe, babe. Nimekuambia nilikuwa kwa jam, ni jam tu.
So hii kitu, ndugu yangu itaisha sasa. Wacha tu mimi nijipange.
Naelewa wewe.
Wacha tu mimi nijipange.
Una overreact. Hebu tulia.
Take your things. Nini mali iko.
Wacha tu wacha tu nini ni tutaongea.
Sawa.
Hii kitu ni very painful. Hii kitu itaisha sasa.
Sitaki hiyo. Sitaki ikuumize saa hii. Hata usifikirie.
Hiyo ni uchungu. Sasa nimetoka long the way from USA.
Tonight-
Nimekuja Kenya nitembelee wa bibi yangu na niko na shughuli ambayo nataka nifanye by Monday nikuwe nimerudi.
Walai.
Tena unaona kitu nafanya hapo. Alafu mnasema sisi wanasiasa tukifanya kitu ati wanasiasa wanafanya vibaya.
Sasa hata ungefika kwa nyumba ukae utulie, hata uoge.
Mimi nakuelewa. Nakuelewa bro.
Ndugu yangu, thank you very much. Wacha.
I'm here for you.
Thank you.
Mpaka mwisho.
Asante sana.
Sawa, wewe ingia kwa gari tena nimalize vipi niingie kwa yangu tukutane.
Sawa, asante.
Sawa. Sasa wewe ni unasaidika aje? Umekujia mtu wako na kuna mtu mwingine amekukujia.
Huyu mimi mtu mwingine mimi simjui. Si mimi najua bwanangu.
Wewe hujawahi muona wewe mwingine?
Si nimekuambia ni mtu wa delivery.
Wa delivery.
Unataka niseme mara ngapi ndo usikie? Huo ni mtu wa delivery, mimi simjui.
Mtu wa delivery.
Kwa njia yoyote apart from hiyo.
Apart from delivery.
Eh.
Very nice. Go to the house. Tutakuja tuone huyo mtu wa delivery tumuulize kunaenda aje, si ndio?
Sawa.
Eh, si unaweza enda. Sasa sijui utafuata nani lakini wewe enda mahali unaenda.
Fuata bwanangu.
Unafuata bwana yako. Amechanganyikiwa hata ajui aende. Ati unafuata bwana yako. Mfuate kama utampata. Watu wangu nawapenda sana. Leo mambo imekuwa hot fire. Yaani mambo ni moto mean fire. Anyways, nasemaje? Ndio mwanzo. Nyinyi mnajua venye huwa tunafanya hii mambo. Mimi nakuja, nachukua mtu hapa tunaongea 1 2 3. Round hii tumepatana na a businessman, oh, a politician. Mwanasiasa. Sijawahi kukutana na mwanasiasa. Hapo najua nikiongea mbaya nawekwa kwa Prado ama kwa Subaru. Mimi nataka color red. Sababu ni Valentine's. Anyways, watu wangu nawapenda sana. This is HK. Subscribe, like, comment and share. Watu wangu tunaendelea vizuri. Tumeshagonga 4.5. Guys, by the end of this week or let's say this month, tukiwa tumegonga 6 ama 7K. Nitashukuru sana. Nawapenda sana. Keep giving me the support and guys, mnajua namba mnapiga 0723 815 131. If you have any inquiry to make, call that number 24/7 utanipata. Unataka kusafiri ama umekuja? Uko unaenda wapi ama unafanya nini? Kuna kitu hauko sure ni nini? Nipigie. You want to consult me about something, call me. I'm always available for your service. Nawapenda sana watu wangu. Bye bye for now. Twende mpaka Karen kesho mapema. Bye bye watu wangu, nawapenda sana.